Habari ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu janja, chaneli ya Kajenjere TV, popote pale ulipo. Hii ni breaking news, na breaking news imetukuta tukiwa bado tuko katika jiji la Dodoma. Mambo ni mazito. Kanisa la Askofu Gwajima, au tunaweza kwa lugha nyepesi tukayaita makanisa ya Ufufuo na Uzima, yamefungiwa nge rasmi. Serikali kupitia taasisi husika ama kupitia wizara husika wameifungia makanisa ya Ufufuo na Uzima. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Gwajima amezungumza vitu vingi sana. I hope wewe umepata nafasi ya kusikiliza zile clip ambazo Gwajima amezungumza mambo mengi sana. Yapo ambayo ameyazungumza yakamgusa president wa nchi, yapo ambayo ameyazungumza yakawagusa viongozi mbalimbali, lakini pia hata baadhi ya viongozi wa dini wenzake hawakupendezwa na kile ambacho Askofu Gwajima amekizungumza. Kitendo hiki kimepelekea Askofu Gwajima kufungiwa na wizara husika makanisa yake, na yeye pia kufungiwa. Yani kwa kifupi, Askofu Gwajima amefungiwa huduma zake, huduma zimefungiwa, na klipu zipo nyingi sana ambazo I hope nyinyi wote mmezisikiliza namna ambavyo Askofu Gwajima alikuwa anazungumza na kuongea na klipu zimetembea sana na akishambulia baadhi ya viongozi kwa ngazi ya juu. Sasa tunajaribu kufuatilia kwa kina zaidi tuweze kubaini ama tuweze kugundua ni nini ambacho kimepelekea Askofu Gwajima mpaka yeye kufungiwa. Lakini kwa yale tunayoyaona sisi ni kama amekuwa akikiuka rais huwa hasemwi. Rais huwa hasemwi. Na tunaposema rais huwa hasemwi, sio hasemwi, kuna namna ya kumuongelea rais. Na hata kama unataka kumkosoa president, kuna namna ya kumkosoa president kiheshima. Na wewe unamkosoa president, we nani? Na wewe unayemkosoa president, we mkamilifu kiasi gani? So ndugu yetu Mtanzania mwenzetu Askofu Gwajima amekutana na rungu, na rungu hili ni zito, na kumekuwa kuna mwenendo ama tabia ya ndugu yetu Askofu Gwajima Mtanzania mwenzetu kuwa ana kila kitu chochote ambacho kinahusiana na serikali, kinahusiana na siasa, anakwenda katika kanisa lake kuzungumza masuala ya siasa au tofauti zake yeye na wanasiasa wenzake katika makanisa yake, kitu ambacho hiki si haki. Kanisa ni eneo la ibada, sio eneo la siasa, sio eneo la kwenda kumsema mtu au kumsema kiongozi wa serikali ama kumsema mwanasiasa kupitia kwenye kanisa lako. Hapana, kanisa ni lako na huingiliwi, lakini ile ni eneo la ibada, sio eneo la siasa. Sasa zipo sababu nyingi ambazo zingine nimekutajia huko nyuma, ambazo binafsi Mr. Pimbi kwa research yangu ninahisi hizo ndio sababu zilizopelekea Askofu Gwajima akafungiwa. Na mimi kazi yangu ama wajibu wangu ni kuhakikisha nafuatilia hatua kwa hatua kila nukta, na hakikisha nakupa updates ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine. Unachotokea kukifanya wewe ni kuhakikisha una subscribe, una like, una share, lakini pia jambo la msingi, make sure unakuwa unashusha comment yako pale chini, mtazamo wako, taswira yako, maono yako, wewe binafsi, mazungumzo yako, ama unatazamia nini juu ya hiki ambacho kimetokea. Hii ni breaking news. Askofu Gwajima amefungiwa rasmi na makanisa yake pia yamefungiwa. Toa maoni yako, toa busara zako, niambie bwana Mr. Pimbi, naungana na wewe kwa kile ulichokisema, au bwana Mr. Pimbi, mimi siungani na wewe. Lakini pia inawezekana wewe una source zaidi, una taarifa zaidi labda iliyopelekea Askofu Gwajima kufungiwa, basi si mbaya ukaja moja kwa moja ukakomenti na kutuambia kwamba bana hapo Pimbi bana Askofu Gwajima amefungiwa kwa sababu hii na hii na hii na hii. Sio mbaya ukatuambia. Na kama unafikiri una mtazamo wako, una kitu chochote ambacho unaweza kushare na sisi, basi sisi tunakukaribisha. Na hii ni taa ya kijani. Wenyewe wanasema ni taa kama ya njano hivi. Ile ya njano ndio inakupa alert.
Ya njano inakupa tahadhari kwamba sasa nyekundu inakuja. Sasa hii ni taa ya kijani, ya njano, ambayo taa hii imewaka kwa Askofu Gwajima na nyekundu ikapiga hapo hapo, lakini njano inamsubiria, inawasubiria wengine. Viongozi wa dini tunawapenda sana na tunawafuatilia sana, na nyinyi ndio viongozi wetu wa dini, hatuna budi kuwasikiliza na kuwafuata. Lakini pia unapokuwa kiongozi wa dini ni vyema kuacha kujihusisha na masuala ya siasa. Unapokuwa kiongozi wa dini hupaswi kuchukua masuala ya siasa ukayapeleka katika sehemu za ibada. Haya ni maoni yangu mimi Mr. Pimbi. Hupaswi kufanya hivyo. Sehemu ya ibada ni sehemu ya ibada. Watu wamekuja pale kwa ajili ya kuswali, watu wamekuja pale kwa ajili ya kusali, watu wamekuja kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, watu wamekuja kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Watu hawajaja kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho wewe unakizungumza kupitia siasa ama tofauti zako za kisiasa, hata sio za kisiasa. Wakati mwingine inawezekana ukawa wewe una tofauti na baadhi ya viongozi ama baadhi ya wafanyabiashara ama watu wakubwa nchini. Usichukue mambo yako binafsi na kuyapeleka sehemu ya ibada. Pale ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo hii ni taa ya kijani imewaka kwa baadhi ya viongozi wa dini, lakini sio viongozi wa dini, mimi na wewe pia. Sisi binadamu tuna tabia ya kushusha comment vile tunavyojisikia. Kuna mtu anashusha comment mpaka unajifikiria huyu kama serikali ikiamua kumnasa si sekunde moja, mpaka umeshusha comment, lakini serikali ikiamua kukushika ni sekunde moja. Kwa hiyo tuwe waangalifu na matumizi ya mitandao ya kijamii, tuhakikishe tunaitumia vizuri ili mwisho wa siku tusije tukakutana na rungu. Mimi ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia toa comment yako hapo juu ya sakata hili la Gwajima kufungiwa. See you next time, until next time. Ciao.